Wadau wa taasisi na mashirika binafsi yametakiwa kuendelea kuboresha upatikanaji wa elimu bora katika kuhakikisha yanaunga mkono serikali kwenye kusaidia kukuza taaluma.
Katika kufanikisha adhma hiyo, taasisi ya Teachers Junction imekuwa ikifanya miradi mbalimbali ikiwemo kuunganisha walimu na shule binafsi pindi watokapo vyuoni ili kukuza taaluma mashuleni, kurahisisha upatikanaji wa vifaa na kuandaa mitihani ya upimaji kwa wanafunzi katika shule za msingi. Mradi huo unahusisha jumla ya shule 58 kutoka mikoa 19 nchini, ambapo umehusisha wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 6 na darasa la 7, ambapo wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya kujipima wamepewa zawadi kwa kupata wastani mkubwa wa ufaulu.
Uwepo ya taasisi ya Teachers Junction ambayo inaundwa na vijana walimu wa Kitanzania wamefikiria mbali, wameamua na wao kuleta mchango wao wa kuboresha elimu nchini wakimuunga mkono Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kwa maana ya kuinua na kuboresha elimu nchini. Kwa ni kitu ambacho cha kujivunia kama Watanzania.
Aidha, mgeni rasmi katika hafla hiyo kutoka TIE Kwangu Zabron amesema kuwa mradi huo una manufaa makubwa kwa nchi, kwani unasaidia kuwajengea uwezo wanafunzi wa kuonesha ushindani na kujiamini. Naye afisa elimu vifaa vya takwimu manispaa ya Ubungo amesema taasisi hiyo ina msaada mkubwa katika kuinua taaluma ya elimu kwa shule za msingi, japokuwa kuna changamoto ya ushiriki wa shule za serikali.
Kweli ni nzuri sana, nzuri sana kwa sababu basi inakuza taaluma katika maeneo yote kama mlivyoona, upande wa walimu na wanafunzi. Alafu kizingatia kwamba mitihani ni kipimo cha mwanafunzi pamoja na mwalimu.
Na kwa upande wa wanafunzi hao ambao wamefanya mitihani hiyo, nao wamekuwa na haya ya kusema.
Tunashiriki kwa ajili ya kushinda, na hata ukishindwa bado mitihani haijaisha, bado tuna safari ndefu, tunaweza kushinda. I just want to tell them to never lose hope. Everything can be possible. If you say you can, you can do anything that you want.
Sema elimu, tunapokuwa watoto wadogo tunasoma kwa ajili ya manufaa yetu ya maisha ya baadaye, na pamoja na washauri kwamba wakazani kusoma ili wapate hizi zawadi hizi ambao hawatasahau katika maishani mwao.
Katika zawadi hizo zilizotolewa, jumla ya shule tatu zimeibuka na ushindi wa ujumla kwa wote waliofanya vizuri kwa darasa la 4, darasa la 6 na darasa la 7, huku mkoa wa Iringa uking'ara zaidi. Witness Ngalawa, TV1 Habari, Dar es Salaam.